Kwa majina naitwa Jakaya Sam Kaeka, ni mwanafunzi wa sekondari Kimande, mkoa wa Iringa. Anasoma kidato cha kwanza. Mimi kama Jakaya nimefurahi kupata basi chombo kama hiki kiweze kunifikisha shuleni ili niweze kuendelea na masomo. Ninaahidi nitafanya vizuri.
Hakika ni furaha kwa kijana huyu ambaye pia ni mwanafunzi kupokea msaada huu wa baiskeli kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kupitia Dayosisi ya Iringa. Lakini hapa tuwasikilize kwa sehemu wazazi, walimu na baadhi ya watu ambao wameshiriki katika mchakato wa kuipata baiskeli hii.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Mchungaji Origen Daudi Mpwage, mkuu wa jimbo la Magharibi. Mimi ninapenda walemavu. Nilimshirikisha ndugu yangu yuko Marekani kwa habari ya uhitaji wa walemavu. Kama huyu ndugu yetu hapa akawa ameniahidi kunipa baiskeli kwa ajili ya walemavu. Namshukuru sana Mungu, tumefanikiwa kupata baiskeli moja, lakini bado nitaendelea kufanya mawasiliano naye ili aendelee kusaidia walemavu wengine kupata baiskeli hizi kwa ajili ya mahitaji yao ya kila siku, lakini kipekee kwa ajili ya masomo yao, maana kuna walemavu wengine wanahitaji kwenda shuleni na kutokana na umbali, kilomita zilizopo, wanashindwa kufika pale. Lakini Mungu mwema, kwa kupitia ndugu yangu huyu amenisaidia kunipa baiskeli hii, na najua ataona picha hii kwamba sadaka hii imemfikia mhitaji na ataendelea kutoa sadaka zingine kwa wahitaji kama hawa. Na mshukuru sana huyu ndugu yangu, Mungu ambariki, na ninamwombea aendelee kuwa na moyo huu huu wa kusaidia walemavu waweze kufikisha ndoto zao.
Jina langu naitwa Salome Makweta. Mimi ni mtu mwenye ulemavu wa viungo na ni mlemavu, ulemavu wangu ni wa kuzaliwa. Kwa hiyo nimekutana na mambo mengi sana katika maisha yangu, nimepitia mambo mengi sana na nimefika mahala nijikubali na hali yangu ilivyo, pia niwapende na wenzangu watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu walio wengi wanakata tamaa sana za maisha, lakini wakumbuke kwamba Mungu yupo na ndiye Mungu aliyefanya kutuweka tofauti ili watu wapate kumtukuza yeye kupitia hili. Kwa hiyo kwa walemavu wenzangu ndo kama hivi, nashukuru Mungu watu wanazidi kutupa sapoti. Mchungaji alikuja pale kwangu akanielekeza kama nitafute mtu mwenye uhitaji na hivyo. Kwa hiyo nimeenda polepole na hivyo kupitia yeye na kupitia hili tuliweza kupata kijana ambaye anasoma na ili kuweza kutimiza ndoto zake, nikaona kama hichi chombo kitamfaa sana. Kwa hiyo ndo kama hivyo ndo tumekuja. Tunamshukuru sana mchungaji, tunashukuru sana wafadhili, tunashukuru kwa kweli kwa yote, na tutazidi kuwaombea ili sapoti ziweze kuendelea kupatikana, sio kwa huyu tu, na kwa wengine wengi ambao wapo wanahangaika kwa ajili ya kutaka msaada. Asante sana.
Majina anaitwa Mwalimu Peter Paulo Tembo, ni mdhibiti ubora wa shule wilaya ya Iringa vijijini. Mimi ni kitaaluma ni mwalimu wa watu wenye mahitaji maalum. Nimekuwa tukitembea sehemu mbalimbali tukifanya kazi yetu ya kudhibiti ubora na kuhakikisha sera ya elimu jumuishi inatekelezwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia namna gani watoto wenye ulemavu wanasoma, changamoto zao, tunajaribu kusaidia pale tunapopata kuziona, lakini muda mwingine wadau mbalimbali wanakuwa wakituletea. Kwa mfano mtoto huyu mwalimu mkuu wake Bwana Kiviga alitupa taarifa kwamba tuna mtoto pale mwenye uwezo wa kusoma vizuri, lakini ana changamoto ya namna ya kuweza kufikia vipindi. Basi na sisi tukawaona wadau, tumekuwa na wadau mbalimbali tukishirikiana nao, hasa Madam Rukia ambaye ni ndio mwenyekiti wa jukwaa la watu wenye ulemavu wanawake mkoa wa Iringa. Tulipomfikishia hii taarifa na yeye akawaona wadau, leo tumefanikiwa kupata chombo hiki kwa shukrani kubwa sana. Tunamshukuru mdau aliyetoa kifaa hiki, kwa sababu kifaa hiki kinaenda kutengeneza maisha ya Bwana Jakaya. Huyu bwana anaitwa Jakaya, jina hili limebarikiwa sana. Basi mimi nafurahi kuona hichi kitu kama hiki kinatokea, lakini si wengine tumetumika kama madaraja tu.
Lakini ndio Mwenyezi Mungu alivyotutuma. Tunafanya kazi, ni kazi za wito. Unaweza ukapuuza, lakini kwa sababu mimi sina ulemavu, sina ndugu, lakini unapofanya mambo haya yanafikia, kwa kweli ni furaha mioyoni mwetu. Tumefurahi kuona tumefanikisha furaha ya huyu mtoto. Asante sana.
Kwa majina naitwa Isidori Hosea Mfaeka, natokea mkoa wa Iringa. Mimi ni mdogo wake na Jakaya. Nashukuru sana kwa kupata msaada huu, kwa sababu alikuwa anapata shida sana mwanzo kwenda shuleni. Na kwa sasa na imani mambo yatakuwa vizuri. Nashukuru sana na kanisa kwa msaada waliotupatia. Asanteni.
Asante sana mpendwa mtangazaji wa Radio Furaha 96.7. Karibuni wote tuendelee kusikiliza Radio Furaha kwa mahubiri, maombi na mambo mengi yapo mazuri katika redio yetu Radio Furaha. Asante sana.